Afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Pokeeni. Nami nitawarudisha wafungwa na wafungwa wa kanisa na kuwajenga kama kwanza. Sasa kumbuka, Israeli haiko Mashariki ya Kati, iko hapa sasa hivi. Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha. Pokeeni hiyo. Na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia. Pokeeni hiyo jamani. Watakaosikia habari ya mema yote niwatendeayo. Wanakwenda kusikia habari ya mema yote Mungu atutendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayopatia mji huu. Ndio imeshaanza tayari. Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam katikati ya mji, katika njia za zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikilizana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe. Yaani mahali ulipokuwa unaona pamechoka kabisa ni squatter, utaona tena majumba mazuri mazuri hapo. Itasikilizana tena sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu hata sababu ya kutoa sadaka tena ilionekana haipo. Sasa Mungu anaitengeneza yeye mwenyewe. Kwa hiyo nataka basi ndani ya kila mkoa, tarafa, kata tupeleke kitu kinaitwa kicho cha Bwana, kicho cha MUNGU BABA, hofu ya MUNGU BABA, na hakuna atakayeng'oa, maana Mungu ameshakuja mzima mzima na kiti chake cha Agano Jipya. Nataka katika kila sekta tupeleke kicho cha nani? Cha Bwana. Katika sekta ya mawasiliano, katika sekta ya viwanda, katika sekta ya biashara, katika sekta ya uvuvi, katika sekta ya kilimo, ya viwanda, katika sekta ya umwagiliaji, katika sekta ya usafirishaji, tupeleke kicho cha Bwana kila mahali. Kila anayetaka kuiba akutane na Mungu uso kwa uso namna hii. Ukienda kuomba leseni, anayetaka kuomba rushwa ashtukie amekutana na Mungu mzima mzima, aache yeye mwenyewe. Kicho cha Bwana kikitanda kila mahali, yaani nakwambia hivi, utakutana sasa na polisi hata virungu hawana. Ndio hapo utawala wa amani sasa utakuwa umetulia sawa sawa. Sawa eh? Kila biashara unayofanya italeta nini? Faida. Kwa sababu hakuna anayetamani kumwibia mwingine. Na kicho cha Bwana kimaliza hapo, atakwenda mataifa ya nje kuhakikisha kwamba fedha zote walizotuibia wanafanyaje? Wanarudisha. Sawa eh? Kwa hiyo nataka sasa mwambie Mungu asante kwa kuwa umenipa kuyaona haya. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya haya ambayo tumeyaona sasa asubuhi ya leo. Ninakupenda kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya taifa lako, asante kwa ajili ya sekta zote za uchumi, asante kwa ajili ya viongozi wote, asante kwa ajili ya mikoa yote, wilaya, tarafa, kata, vijiji na kaya na mitaa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya organizations zote. Baba, tunakubariki kwa kuwa ni mwema, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa. Ninakushangilia kwa kuwa ni wewe unayekwenda kuinua taifa lako wewe mwenyewe kwa damu yako imekuwa. Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya taifa lako wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya kichwa chako ambayo kiko ndani ya kanisa, ndani ya kila mtakatifu, tunakipeleka ndani ya taifa, ndani ya viongozi wote, ndani ya mikoa yote, ndani ya wilaya zote, ndani ya kata zote, ndani ya kila Ya mawaziri wote, tukianza na waziri wa mambo ya ndani. Asante kwa ajili ya hekima ambayo umeweka ndani yake kwa habari ya kusimamia sekta mbalimbali ziwe na amani na kila Mtanzania awe na amani. Tunakushukuru kwa ajili ya hofu ya Mungu ambayo umeweka ndani yake. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya mawaziri wote wa sekta zote. Tunakushukuru kwa ajili ya manaibu wao na makatibu wakuu pamoja na manaibu makatibu wakuu. Tunakushukuru kwa ajili ya amani ambayo umeachilia ndani yao na hekima ambayo umewapa kuongoza sekta ambazo wamepewa kusimamia. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wewe ambaye unaonekana ndani yao. Leo tunapeleka kicho chako ndani yao na ndani ya sekta mbalimbali ambazo umewapa kusimamia, ndani ya akili zao, hisia zao, hiari zao na matamanio ya mioyo yao, muonekano wao uwe ni kicho chako ndani yao kwa damu ya Mungu mwenyewe. Leo hii tunainua na maafisa wote na wakurugenzi chini yao ambao wanasimamia sera mbalimbali na sheria mbalimbali. Leo hii tunainua na bunge lako, tukianzia kwa spika wa bunge na naibu wake pamoja na katibu wa bunge, tunawainua na kuwapatanisha na kicho chako ndani yao. Asante kwa hekima yako ambayo tayari inaonekana ndani yao. Tunakushukuru kwa ajili ya wabunge wote. Asante kwa hekima yako ambayo tayari inaonekana ndani yao. Tunawapatanisha na kicho chako ndani yao na majimbo yao nayo tunayapatanisha na kicho chako. Hofu ya Mungu itande ndani yao kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunakushukuru hata kwa ajili ya mhimili wa sheria ambayo inatoka kwako wewe mwenyewe, maana hili ni taifa lako, taifa takatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya mwanasheria mkuu pamoja na jaji mkuu, na wao tunawapatanisha na kicho chako kwa maana ya hofu yako. Ubarikiwe, tukuzwe, kwa kuwa kuanzia sasa hivi haki itaonekana ndani ya kila sekta, maana na wao wanasimamia haki. Barikiwe kwa ajili ya jeshi lote ndani ya hili taifa, tukianza na jeshi la wananchi wa Tanzania, tunawapatanisha na kicho chako. Asante kwa ajili ya polisi, na wao tunawapatanisha na kicho chako. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya immigration pamoja na magereza, na wao tunawapatanisha na kicho chako. Tunakubariki kwa ajili ya usalama wa taifa, na wao tunawapatanisha na kicho chako. Ubarikiwe kwa ajili ya ulinzi wote wa taifa hili, tunaupatanisha na kicho chako. Asante kwa ajili ya Rais wa Zanzibar pamoja na makamu wake pamoja na waziri, viongozi na baraza lote la mapinduzi na baraza la wawakilishi, wakuu wa mikoa wote, wa tarafa, wa kata, wa wilaya, wote tunawapatanisha na kicho chako. Kila Mtanzania tunapatanisha kicho chako. Kila mpaka wa taifa hili tunaupatanisha na kicho chako. Asubuhi ya leo tunainua sekta ya viwanda, tunapeleka huko hofu ya Mungu kwa damu ya Mungu mwenyewe, tunapeleka kwenye kilimo, ufugaji, kicho chako kwenye uvuvi, utalii, usafirishaji, fedha, madini, hoteli, vito vya thamani, tunapeleka kicho chako kwa damu ya Mungu mwenyewe, utumishi, ufahamu, yaani elimu, usafirishaji, wote tunapatanisha kicho chako. Sekta zote tunazojua na ambazo hatuzijui, wote wakutane na hofu yako wewe asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa kicho chako anaondoa kiti cha urithi, anapeleka kiti cha agano jipya. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa hatutakutana tena na mambo mabaya tuliyowahi kuyaona zamani, ajali ambazo tulikuwa tunaziona kwenye vyombo mbalimbali ya usafiri hatutaziona tena. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana umeyatenda haya kwa damu yako. Shika neno umepewa ni makubwa. Naomba tupeleke toba ya Mungu huko, kwa sababu na wajanja kupiga kabisa. Kuna wengine hawataki hofu ya Mungu kabisa. Wameshakuja hapa.
Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya haya yote ambayo unazidi kututendea. Baba, tunakupenda, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna